Media. Wow.
Serikali imewatoa hofu wa Tanzania kuhusu taarifa za kushikiliwa kwa ndege aina ya Airbus A220 ya shirika la ndege la Tanzania ATCL nchini Uholanzi, ikisema haiwezi kutaifishwa kutokana na rufaa ya kesi inayoendelea katika kituo cha kimataifa cha usuluhishi wa migogoro ya uwekezaji ICSID. Taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari vya kimataifa viliripoti kuhusu mwekezaji wa Sweden aliyeshinda tuzo ya dola milioni 165, sawa na fedha za Kitanzania bilioni 380, dhidi ya Tanzania na kuishawishi mahakama ya Uholanzi kuishikilia ndege hiyo kama kigezo cha kushinikiza malipo yake licha ya kutopata uhalali wa ICSID. Akizungumza na gazeti la The Citizen, mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Eliezer Feleshi amekiri mwekezaji huyo kushinda tuzo hiyo na ndege imeshikiliwa nchini humo. Alisema ni kweli kwamba walienda katika mahakama ya nchini Uholanzi baada ya sisi kufanikiwa kubishana na ICSID ili kusitisha utekelezaji, lakini kila kitu kiko chini ya udhibiti. Kituo hicho cha ICSID chini ya majaji watatu Sir Christopher Greenwood wa Uingereza, Stanmel Alexandrova na Funke Adekoya kilitoa tuzo kwa niaba ya Eco Development na kuamuru Tanzania kulipa kiasi hicho cha fedha April mwaka huu. Dr. Feleshi amesema serikali tayari imekata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama ya Uholanzi na kwamba hawezi kuelezea mengi juu ya suala hilo.